Kenya. Nimefika Roysambu leo niweze kusema shukurani sana. Nimesema asante sana. Narudia asante sana. Na kwa sababu tulikubaliana na nyinyi, jameni, mimi naona tuko na mabango mazuri sana. Kila mtu ameweka bango mzuri. Lakini nawaomba kwa unyenyekevu, kwa dakika chache tuteremshe hizi mabango kidogo ndio tuongee. Tafadhali, tafadhali, tafadhali my friend. Tafadhali Bwana Maina. Si ndio jameni? Nawaomba kwa unyenyekevu tuteremshe hii mabango kidogo. So watu wa hapa Marurui, watu wa Roysambu, nimesema tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya Kenya itakayofanyia watu wote kazi. Na sababu hiyo ndio hapa Nairobi tumejenga kilomita 150 mpya ya lami Nairobi. Tumepatiana title deeds 60,000 ya hawa watu wa Nairobi hapa. Hapa hapa Nairobi tumeongeza shule za teknolojia ambayo itatupatia nafasi vijana wasome ufundi, teknolojia na taaluma zingine. Hapa hapa Nairobi, vile tunaunganisha stima za Kenya, hapa Nairobi tumeunganisha watu 700,000, 700,000 people in the city of Nairobi, tumewaunganishia stima. Watu wa Nairobi tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Na mimi nimesema nawashukuru sana kwa sababu ni kura zenu na maombi yenu ndio ilitufanya Rais Uhuru Kenyatta na mimi tukaunda serikali ya Kenya. Lakini nimefika hapa leo. Pole pole pole, please, msimsukume sana huyu muungwana. Askari please. Tuliza, tuliza, tuliza maneno. Lakini leo mbali na kutoa shukurani zetu, mimi nimekuja hapa kwa sababu watu wa Roysambu, si mnajua mwaka huu mko na habari, tarehe 9 mwezi wa 8, si mnajua tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine? Mko na habari hamuna? Mko na habari? Mko na habari? Ndio nimekuja hapa kuwauliza watu wa Roysambu, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Mimi nataka niwaambie hivi. Unajua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kutupanga. Ati wametupangia, ati wako na candidate wao ambaye ati atalinda maslahi yao. Wamemwambia akuje abadilishe katiba, ati na alafu atafute handout kidogo kidogo apatie hawa vijana. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Roysambu, nyinyi mtakubali ati tuletewe mtu? Mtakubali ati tuletewe mtu wa kuchagua? Si nyinyi mmejipanga tayari? Wenye kuamua ni wale wanaketi kwa mahoteli na maofisi, ama ni nyinyi ndio mtaamua? Wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ati wametupangia, wametuletea candidate wao akuja abadilishe katiba, sijui, alafu atafute handouts apatie hawa vijana. Mimi nataka niwaambie hawa waungwana, please, mtuheshimu kidogo. Hata kama mko na uwezo kiasi gani, hata kama mko na pesa kiasi gani, tafadhali mtuheshimu kidogo. Kura niko kwa mwananchi na mwananchi ndiye ataamua, sio nyinyi. Na hawa vijana hawa Hawa vijana wengi wao wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree. Hawa sio wa kupatiwa handouts hawa. Hawa vijana wetu wa Kenya hawa wanataka kujipanga na kazi na ajira, biashara. Hawa sio wa kupanga na handouts. Tafadhali mtuheshimu kidogo, wacheni kiburi na madharau. Kenya ni yetu sisi zote bwana. Ama mnasemaje watu wa Roysambu? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa Roysambu jameni kuwauliza, mtakubali ati hawa watu watupange? Watumie ukabila kutupanga? Ati watuuzie uoga kutupanga? Roysambu ati mnawaambiaje? Ati Roysambu mnawaambiaje? Ati Roysambu mnawaambiaje? Unajua ni watu wako na madharau mingi na kiburi, wanajifanya hawasikii. Ati Roysambu mnawaambiaje? Mi naona wamesikia. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nasimama hapa mbele yenu tuwaambie hawa watu wanataka kutupanga. Tunataka tuwaambie kabla ya kubadilisha katiba, kuongeza vyeo na mamlaka ya viongozi, sisi tunataka kubadilisha uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, ndio tupange biashara ya hawa watu mahasla kwanza, na tupange kilimo, tuondoe njaa katika taifa letu kwanza. Ama ni aje watu wa Roysambu? Tunakubaliana? Mimi nataka nisimame hapa niwaambie nyinyi watu wa tarumbeta, nilisoma kwa Biblia tarumbeta itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Ngojeni na tarumbeta kwanza, we are not going to heaven today. Bado tuko area. Ama namna gani? So tarumbeta ngojeni. Sawa sawa. Mimi nasimama hapa watu wa Roysambu. Sawa sawa. Sisi tulikuja hapa tukawaambia tutajenga reli, si tulijenga? Si tuliwaambia tunajenga barabara, si tumejenga kilomita 10,000? Si tuliwaambia tutaunganisha stima, tumefikisha watu milioni 8.5? Si tuliwaambia tutajenga Technical Training College, tumejenga 150 Kenya? Mimi nasimama hapa kuwaambia sawa sawa, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawa watu hawajatuletea rege, mimi nawaambia mwaka huu tunaweka bilioni 100 mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nataka nirudie kwa sababu nataka tukubaliane. Nasema hivi, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya kama priority number 1. Mnanielewa? Mimi nasimama hapa, hii Nairobi, zaidi ya vijana nusu milioni Nairobi hii wamemaliza shule, wako na certificate, wako na madiploma, wako na madigrii, lakini wanahangaishwa na madawa, wanahangaishwa na uhalifu, wanahangaishwa na pombe kwa sababu hawana ajira. Mimi nataka nitangaze hapa kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kuokoa hawa vijana wetu waweze kupata ajira. Na ndio nimekuja hapa mapema jameni, mchana niwaeleze. Namba ya pili, tunasema wera ni wera.
Tunasema kazi ni kazi, hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kupanga ili kazi yako ndogo kesho iwe biashara kubwa. Tunaelewana? Shida ya hawa wafanyabiashara wa chini ni kwamba hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security. Ndio wengi wanakopa pesa kwa mashylock, wengi wanakopa pesa kwa Fuliza. Shylock ana charge 10% per day. Hakuna biashara mtu atafanya Kenya hii jameni, kama interest ni 10% per day, haiwezekani. Ndio sababu mlisikia rais mwenyewe akitangaza kwamba watu milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni. Na ndio mimi nasimama hapa. Our 14 million Kenyans today who are blacklisted in CRB, wengi wao ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa, wengi wao ni vijana hawa wadogo wadogo hawa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikiuliza kwa hii mkutano, wale watu wako blacklisted kwa CRB waweke mkono juu. Si nusu ya hii mkutano wataweka mkono juu? Unaona sasa watu wako kwa CRB dunia hiyo. Sijui kama tunaelewana. Mimi nasimama hapa kuambia hivi. Sawa sawa, nataka mnisikize kwa makini. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya wafanyabiashara hawa wadogo wadogo hawa, micro, small, medium enterprise, na hiyo pesa tutaleta kwa ward, haitakuwa inapatikana kule juu, tutaleta mpaka kwa ward. Wewe mtu ya bodaboda utaendea pesa ya biashara kwa ward yako. Wewe mama mboga utaendea pesa ya biashara yako kwa ward yako. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nimelaumiwa ati nimefanya harambee nyingi ya bodaboda, nimefanya harambee nyingi ya wamama, wale wananilaumu wanasema ukweli. Nilisikia Bwana Kitendawili juzi analalamika ati huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 amepatia bodaboda, anatoa wapi milioni 2 anapatia sijui hawa wamama. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia 2 million. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hao watu wa chini. Ama ni namna gani? Na tunaweka pesa ya serikali bilioni 50. Nataka asikie vizuri Bwana Kitendawili, ndiye afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Unajua kuna watu wametuzoea, na hawa watu ati sio maskini. Bwana Kitendawili ni maskini? Si anauzia pombe kutoka kampuni yake? Ile pombe inamaliza watu hapa, si inatoka kwa kampuni yake? Si anatuuzia mitungi ya gas? Si anatuuzia mafuta ya petroli? Alafu pesa yao wanachukua, wanajenga nyumba Dubai, wanajenga nyumba London, wanajenga nyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa, wanakuja kulalamikia milioni 2 na wamepeleka bilioni huko. Wacheni utapeli nani. Wacha tupange Kenya iwe Kenya ya Wakenya wote. Wacheni, wacheni zenu. Sijui kama tunaelewana watu. Watu wa Roysambu tunaelewana? Hawa watu tutawaambia ukweli mwaka huu. Tutakomesha ukabila wametuzoea, madharau watakoma, kiburi watakoma. Tunatengeneza Kenya yenye iko na usawa. Kila mtu biashara yake iheshimiwe na kila mtu jasho yake impatie riziki. Watu wa Roysambu tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nasema tena hivi. Mimi nasema, nataka munisikize. Sikizeni watu wa Roysambu. Mimi nikisimama hapa, mimi ndio deputy president wa Kenya. Si ndio? Kwani mimi ni wazimu? Kwani mimi ni mjinga? Kama ningekuwa mjinga tungeunda hii serikali tuliunda na Uhuru Kenyatta? Watu wawache bwana kutupimia hewa. Hapana, no. Hapana, hapana.
Sijui hawa watu wanajaribu kutupimia akili. Sijui kama naelewana. Mimi nasema jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kabla hawajatuletea mambo ya rege. Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe wakulima wetu wanazalisha chakula zaidi na wanapata mazao zaidi, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, ili kila mmoja wetu aweze kununua chakula kwa bei nafuu, tuondoe njaa na kila mtu aweze kulisha familia yake. Na jambo la mwisho, jambo la nne, nataka niwaeleze. Jambo la nne, mimi natangaza hapa nikiwa Roysambu. Sawa sawa? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya mwisho wa mwaka huu, ile mpango yetu ya Universal Health Coverage, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu, kila mmoja wetu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Kila mmoja wetu mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu ataenda hospitalini, atatibiwa, atapatiwa madawa na ataenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Neguo kana tiguo? Neguo? Twĩ hamwe? Mimi nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Roysambu. Tutatembea pamoja hiyo safari. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza mapema hii ya kwamba jameni, mkubali tuunde serikali ya mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ambayo itapanga vile Kenya hii itakuwa ya Wakenya wote kujivunia. Tupange ajira ya hawa vijana, tupange biashara yenu, tupange mambo ya kilimo, tupange mambo ya NHIF, tubadilishe Kenya, twende mbele tukiwa pamoja. Watu wa Roysambu, nimekuja hapa kwa unyenyekevu kubwa niwaulize kama mnakubali tutembee hii safari pamoja jameni. Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Niko na swali mbili. Swali mbili peke yake nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize swali mbili. Sasa watu wa Roysambu, nyinyi mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba na tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi? Ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa CRB na tupange chakula na kila mtu awe na kadi ya NHIF. Mnasema tupange, tukabadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Jambo ya pili, mimi niko na swali ya pili, mtanisaidia kujibu swali ya pili. Tumekuwa tukipanga uchumi, wale ambao ni wapanga uchumi trickle down, inaitwa trickle down model, inafaidi watu wachache, alafu hao watu wachache waone huruma wale wako chini, ati pengine kwa huruma yao ifike huku chini. Imengojewa miaka 50 haijafanya kazi. Even the president of America, Joe Biden, believes the way we do that the trickle down economic model has failed. It has created few people who are wealthy and a majority who are poor. Ndio mimi nasimama hapa kwenu, nataka niwaulize, tuendelee na model ya zamani inafaidi watu wachache, watu huku chini wanahangaika, ama tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini? Tuendelee na kungojea ile ya juu? Tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa kwanza hapa chini, ndio tupange mambo ya biashara yenu hapa chini. Mnasema tupange ya juu ama tuanze na chini? Hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up.
Bottom alafu up. Yani bottom up. Bottom, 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 bottom. Mnasema bottom up. Wacha nione watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Only one question, watu wa Roysambu. One question only. Sasa watu wa Roysambu, tunaelewana? Si mnajua mimi nashindana na mtu ya kitendawili? Si ndio? Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si ndio? Sasa mimi nauliza nyinyi, hii mashindano kati yangu na Kitendawili ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli? Si tumejenga kilomita 10,000 ya barabara? Si tumeunganisha stima watu milioni 8.5? Si tumejenga Technical Training College 170? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili hapa Kenya iko wapi? Kuna kazi yote kitendawili amepanga ikafanyika huku Kenya? Kuna kazi yote ya kitendawili amefanya? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtapatia mtu hii kazi kwa sababu nyinyi ndio kuajiri. Mtaajiri mtu ambaye ako na track record ya kufanya kazi ama mtaajiri mtu ambaye record yake ni kitendawili na ria? Mtaajiri nani? Kazi mtapatia nani? Mtapatia hasla ama mtapatia kitendawili? Mtapatia hasla ama kitendawili? Hebu nione wale wanasema hasla apatiwe kazi. Hasla. Niko na swali moja ya mwisho, mnisamee. Sasa watu wa Roysambu, mimi nauliza nyinyi, si sisi 2013 si tuliungana tukasema hatutaki ukabila, tukaunda serikali watu milioni 8 2013. Ni kweli ama si kweli? Si tuliungana tena 2017, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumefanya kazi yote. Ni kweli ama si kweli? Si tukaungana tena 2017, si tukaunda serikali ingine tena? Mimi nauliza nyinyi, ati kuna watu wanatuambia ati kati yetu sisi milioni 8 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati kati yetu watu milioni 8 tumekosa kiongozi, ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Ah, my friend. Hiyo ni madharau makubwa sana. Yaani mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Roysambu. Yaani mnataka kuniambia tumeishiwa kabisa na plan kiasi hiyo? Ati tumekosa kabisa mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Mtu ya kitendawili ambaye hana track record ya kufanya kazi yote. Mtu ya kung'oa reli, anapanga kung'oa reli hapa. Mtu ambaye anavunja machama yote. Mtu ambaye anapanga watu ya kutupa mawe. Mtu ya kujiapisha ati akuja aongoze sisi. Si mimi nilienda Kisumu juzi? Si alipanga nikapigwa mawe pale Kondele. Sasa huyo ndio unataka kusema ati aongoze sisi? Hawa watu bwana, watu wasituonyeshe madharau kiasi hiyo. Please. Watu waonyeshe heshima kidogo. Ama namna gani? Yaani mimi nataka niulize nyinyi, hata kama kabisa tumekwama, hata kama tumekwama kiasi gani, si heri hata tuchukue mama anauza kiosk hapa ambaye tulikuwa na yeye awe kiongozi wetu, at least anajua mahali sisi tulitoka. Wacheni hiyo watu. Watu wache hiyo mchezo. Tumekubaliana watu wa Marurui. Wacha tutafute wa Marurui hapa, mama moja aongoze sisi kama imefika hapo. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Roysambu. Nauliza urafiki wenu, ushirika wenu, tuunde hii serikali pamoja. Watu wa Roysambu tunakubali? Tumekubaliana? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA!
UDA, UDA, wera ni wera, UDA. Bas, niko hapa na viongozi wengi. Niko hapa na Mama Margaret Wanjiru.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Roysambu mũrĩega? Jesu nĩ mwathani gũkũ. Nende na maũndũ matatu, mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, tuangalie hali yetu ya kaunti ya Nairobi. Vile His Excellency amesema, hii taifa tunahitaji wafanyikazi, sio watu wa kwenda kukaa kwa maofisi. Tukiwa na mfanyikazi kama president wa Kenya, pia kwa kaunti ya Nairobi tuwe na mama na kazi, mama mfanyikazi Bishop Margaret Wanjiru. Nimepita hapa hivi hata nikaona takataka nikahaibika. Haha tu hahaja, takataka imejaa. Mungu atujalie niingie kama gavana, hamutabishana na kukutana na takataka kwa biashara zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tupate ugatuzi katika hii kaunti ya Nairobi, tangu devolution ianze, hatujakula matunda ya ugatuzi. Zaidi ya miaka 10 imeisha na hatujaona matunda ya ugatuzi. Sasa wakati umewadia tukule matunda ya ugatuzi. Wangapi wana kura ya Ruto? Nione kura ya president. Wangapi wana kura ya Margaret Wanjiru governor? Nione kura ya Margaret. Haya, namalizia na haya. Hakuna haja kutuma President State House, kutuma Bishop Margaret City Hall bila wafanyikazi. Mtupatie MCAs, mtupatie senators, mtupatie woman rep, mtupatie viongozi wote kuanzia juu mpaka chini. UDA. Nawapenda, Yesu ni Bwana.
Niko na muungwana mwingine hapo anaitwa Bwana Cleophas Kio.
UDA, UDA, UDA. Mimi kwa majina naitwa Cleophas Kio, nauwania kiti cha ugavana wa Nairobi. Nasimama na His Excellency Dr. William Samoei Ruto ili tumweke akuwe the 50th President of the Republic of Kenya. Na tumesimama na yeye kwa sababu yeye sera zake ni zile za kuunga, kuinua mahaslas wote. Mimi nitasimama naye kuinua muundo msingi, kujenga mahospitali, kujenga wanabiashara wadogo wadogo, na usalama utakuwa mji wa Nairobi. Tutakuwa pamoja, mtatuunga mkono, mtatuunga mkono. Asanteni sana.
Haya, niko na bwana
Asante, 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 asanteni sana. Your Excellency, majina yangu naitwa Kamanda Mwafrika na mimi nawania kiti ya bunge ya Roysambu. Your Excellency, our sure bet president 2022, viongozi ambao wameandamana na yeye, nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha hapa Roysambu. Pengine mtajiuliza mwenye alichaguliwa hapa kama mbunge ako wapi? Nataka kuwaambia ya kwamba amekwama pande ile ingine akisikiliza vitendawili. Your Excellency, Roysambu yote ni UDA.
Na tunaamini ya kwamba mashinda ya Roysambu itakuja kumalizwa na bottom up. UDA! UDA! Karibuni sana.
Niko na kijana mwingine, Wanjohi.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana eh? Vijana, vijana eh? Sisi tunataka, we are sending a declaration to the whole country that Roysambu Youth ni UDA. Mheshimiwa Rais wa tano wa Kenya, sisi tunakuhakikishia ya kwamba siku ya uchaguzi tutaamka asubuhi na mapema, tupige kura, tumalize opponents wetu tuwapange. Mwenyezi Mungu awabariki.